Daktari, lakini nitakuwa nampa maoni, nitakuwa nampa nafasi atoe maoni yake, lakini sasa tuelekee wakazi wa Busia na Kakamega. Kumbukeni kwamba mtazamaji, hii COVID-19 ni funzo katika uongozi bora, maana katika COVID-19 haikuchagua aliyekuwa Jubilee, aliyekuwa sijui NASA, aliyekuwa, tuliathirika kwa pamoja. Tunahitaji kiongozi ambaye kama ni mazuri sote kwa pamoja, kama ni mabaya sote kwa pamoja. Tusikie watu wa Busia wanasemaje.
IEBC inatakana ifanye ukweli, tusiwe na udanganyifu wowote wa kura, tusiwe na wizi wowote, tuwe na uwazi ili kila mwananchi wa Kenya aridhike kwamba IEBC imefanya kazi yake kwa uaminifu. Tunaomba Chebukati afanye kazi yake kikamilifu vile aliapa.
Ukienda kwa hii uchaguzi, usiwe na maneno ya ufurugu, upige kura kwa amani, na wenye wanachaguliwa wachukuliwe kwa halali, sio mambo ya furuku furuku huku na huku.
Kama umeshindwa ukubali matokeo na kila kitu, maisha itaendelea, kwa sababu baada ya miaka 5 huwa tunapiga kura na maisha inaendelea. Kwa hivyo Mkenya utabaki na maisha ya siasa itakwisha.
Wale ambao wamesimama viti mbalimbali, kama tumepiga kura na umepita, tukubali matokeo. Kama umeshindwa, usilete furuku, kwa maana tukianza mambo ya vita wengi watakufa ambao hawako hiyo kura hata haingewasaidia labda.
Mimi nimeshaamua kura yangu inaenda upande gani, ya urais, ya ugavana, mbunge, mama county na MCA, wote tumeshaamua. Na vile kunaenda saa hizi ni kuomba kwamba kila mtu aje apige kura, na yule ambaye atashinda kura ashinde vizuri, na yule ambaye atashindwa kura kesho yake mimi nataka kuenda kufanya kazi yangu.
Wananchi wajitokeze kwa wingi na wapige kura, wapige kura kwa wingi, tujue president wetu amepita na 70% na tutulie, turudi kwa biashara zetu ndogo ndogo tufanye kama kawaida, na nchi iendelee vizuri na tuende mbele.
Lakini kulingana na uamuzi wangu nitapiga kura vizuri six piece kutoka juu hadi chini, na sijapatilisha mwenendo wangu, nitashikilia pale pale.
Kulingana vile hii uchaguzi IEBC imeandaa, inaonekana ni kama itakuwa ya ukweli, kwa sababu sidhani kuna vile nchi ama IEBC inaweza rudia makosa ile ilikuwa inafanya kitambo. Kwa hivyo mi kwa maoni yangu naona kulingana vile wanatu update vile wanaendelea, vile mambo ballot boxes vile zimefika, ni kama watakuwa na ukweli.
Wale watu ambao wanafaa kuchunga kura ni wanasiasa. Mtu anachunga kura yake. Vijana hawezi wekwa mahali kuchungia mtu kura. Tunataka kuambia IEBC kwamba wale watasimamia kura hapa Lurambi na wale maaskari watapewa kuchunga kura kwa polling stations, wachunge kura na wawe na urafiki na wananchi. Maneno ya kufurusha watu, maneno ya kushurutisha watu hatutaki. Tunataka uchaguzi wa amani ile imetulia.
Tuliweza kuangalia wakati hizi teams mbili ambao ni Kenya Kwanza na Azimio la Umoja walitoa manifesto yao, nikaangalia ni wapi naweza pigia kura. Saa hii nilishafanya maamuzi kitambo sana, na sidhani kama kuna kitu inaweza nifanya kufanya mabadiliko saa hii.
Ya kulingana mimi siwezi nikabadilisha mawazo kwa sababu kila mtu alikuwa anakuja kwa field anatoa sera zake na nikafanya uamuzi. Hata sasa hili liwe liwalo siwezi nikabadilisha uamuzi wangu.